Imetamatika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha B19 mabeberu wa jiji. Nasikia dakika 90 zimemalizika, mnyama Simba goli 2, B19 0, na hawa waliahidiwa gari hawa wakimfunga mnyama Simba. Niko na Friji Bovu kuzichambua dakika 90. Bwana, bila shaka umeutazama mchezo,
Sifuri nene sifuri nene, maana yake hakuna kitu.
Mbona kama unafurahia sana matokeo haya?
Unajua watoto walikuwa wanaona nidhamu, alafu hawa watoto waliambiwa wanapewa gari hivi, wanatoa hela wapi ya kuwapa magari haya? Eti kila mchezaji akimfunga Simba akimtoa kwenye mashindano watapewa gari. Mimi nilikuwa najiuliza nani yuko nyuma ya hawa wachezaji? Nani yuko nyuma ya B19? Timu ya Championship inashika nafasi ya 14, ina pointi 20 kwenye Championship, inataka kumsumbua Simba ambaye Simba huyu kanyima goli halali na Yanga Afrika. Goli halali kawafunga Yanga Afrika, amenyimwa na mwamuzi. Simba huyu juzi tu hapa, alafu eti watoto wanataka kubishana naye. Unajua mpira una heshima yake na lazima mpira uheshimiwe. Hii Simba watu wanachukuliaje? Kwa sababu mimi nimeangalia watoto hawa B19 walivyoingia leo ni kama wametumwa, na sijajua nani aliwatuma. Wewe unajua aliwatuma nani? Kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanacheza, wamecheza faul nyingi sana.
Wametumwa na uongozi wao wakacheze.
Piga sana viatu wachezaji wa Simba. Piga sana viatu Libasse Gueye. Yaani Libasse leo hakuwa na uhuru wa kucheza mpira. Akigusa mpira wamefika, wameingia wawili wawili, wamemuingia wangu wangu, wameingia uvunguni, wamechomoa stuli. Akirudi huku Mpanzu naye akapasuliwa, amerudi huku sijui Kante na kuna muda ikabidi alipe. Yaani kuna namna ambavyo leo kama vile waliambiwa vitu. Na hii shida ipo. Klabu yoyote ambayo inaenda kucheza na Simba iwe ya ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, lazima icheze kwa intensity, lazima ifanye fujo tu, hata kama anajua atafungwa, lakini lazima atacheza foul, atacheza rafu ili kuwatoa wachezaji wa Simba mchezoni. Nimeona Dodoma Jiji kuna watu walikuwa nyuma yao wakawakazia Simba pale, vurugu nyingi. Hawa watoto leo wameacha kucheza mpira wao, wanacheza foul. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona mpira wa kuvutia kwa upande wa B19. Zaidi wamefungwa goli 2 na Simba. Wamefungwa bao na Ino Joseph Loemba, kichwa mgandizo maridadi kabisa. Goli la pili limefungwa na Mwamba Lusaka Chama Cletus. Na leo kocha amepanga kikosi ambacho mara nyingi wachezaji hawapati nafasi ya kucheza. Ameanza na Hussein Abel leo golini, fubaki ya kulia David Kameta Duchu Double D, kushoto leo amecheza na Anthony Mligo, mabeki wa kati leo amecheza na Olivier Ismail Toure na Vedastus Masinde. Viungo leo amesimama pale mtaalamu Alassane Kante alianza na mwanzo kabisa na Nabi Kamara, na baadaye Semfuko Charles Daudi akaingia, Nabi akatoka. Lakini pia tukaona Morris alianza pia leo kule juu, Joseph Loemba alianza pamoja na mwenzake Libasse Gueye. Sasa yeye hawakucheza leo na mshambuliaji asilia. Baadaye kipindi cha pili ndo tukaona mabadiliko, Anicet Oura akaingia, Libasse Gueye alienda nje, Chama akaingia, Morris Abraham akaenda nje. Mabadiliko yaliyofanyika tukaona Chama ndo akaja akafunga bao la pili. Kwa hiyo ukiangalia hata bwana mdogo alivyoingia Baraka Mwangosi, kuna changes, kuna namna ambavyo ameanza kubadilika, mazoezi aliyoyapata, mikimbio yake. Nashangaa kwa nini kocha pengine hajamwanzisha kama mshambuliaji, kwa sababu yeye pengine leo hii ndo angeweza kufunga hata magoli hata mawili, kwa sababu Simba katika eneo la mwisho hawakuwa na mshambuliaji asilia ambaye angeweza kuweka mipira kambani. Zaidi ni viungo wao tu walikuwa wanalazimisha kupiga. Kuna muda Libasse Gueye anapaisha. Leo Libasse Gueye alimind sana, kuna muda Loemba amepata nafasi ya kumpa Libasse na pasi nzuri tu katika nje ya 18, lakini Loemba akajiwekea akapaisha kule, Libasse akashika kichwa akasirika sana. Na Libasse ni mtu ana hasira, huwa hapendi kuona ananyimwa pasi, yeye anawapa, kwa nini wao wanamnyima? Kwa hiyo ni mwamba ambaye ana temper kweli kweli. Kwa kwangu Simba amecheza kama mazoezi leo, kwa sababu alikuwa anacheza na timu ambayo ilikuwa tu imekuja kukamia. Ukiangalia ball possession 70% kwa 30, inamaanisha wazi kabisa kwamba Simba alikuwa ameshika kila maeneo na kila wakati Simba alikuwa ana attack, kwa maana anashambulia. Alipiga kambi muda mrefu sana kwenye lango la timu ya B19, na wala B19 hawakuwa na ujanja wote wa kujibu kuvuka mstari wakati kwao ilikuwa ni mtihani zaidi. Walikuwa wanacheza rafu na faulu ambazo zilikuwa hazina maana. Leta maneno.
Unazungumziaje ile nafasi ya goli la Loemba pamoja na Clatous Chota Chama?
Goli la Ino Joseph Loemba ni goli zuri kwa sababu kwanza mpira ulipigwa, goalkeeper akatema, Joseph Loemba akiwa katika eneo zuri akaugandiza tu ule mpira, akagusa tu pap kwa kichwa hapo kwa utosi, kwa sababu yeye ni mrefu, alafu goalkeeper tayari alishapoteza focus. Kwa hiyo timing yake ilikuwa nzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye Anajua kwamba saa yoyote mpira unaweza kurudi ukatemwa. Kwa hiyo alikuwa anazingia katika yale maeneo hatari na akafanikiwa. Lakini goli ambalo nilipenda zaidi ni goli la Chama kwa sababu amepiga na goli la kushoto. Unajua Chama mguu wake kushoto ni wa kupandia kitandani. Ukimuuliza Chama mara ya mwisho ni lini amefunga goli na mguu wa kushoto, sijui ni lini atakwambia, machache sana. Lakini leo mara baada ya mpira kuzagazagaa pale, pambana pale, yani Setiura, pambana pale Elie Mpanzu, Chama anakutana nayo, anapiga ule mpira pembeni kabisa magharibi ya moyo kule ambako hata njiwa huwa ndo anapenda kutagia. Ni kubaya sana alipeleka ule mpira na ni mguu wa kushoto, akawafanyia hivyo wana Simba, siwasikii. Na Chama ana enjoy kucheza Simba, huo ndo ukweli. Yaani Chama huku kwingine alienda kutafuta pesa, alienda Yanga akapiga pesa, hakuna cha maana ambacho alikifanya. Akaenda Singida akapiga pesa, hamna cha maana alichofanya. Chama amerudi Simba pamoja na age yake, kwamba watu wanasema age yake imesogea, lakini mwamba Lusaka anapokuwa ndani ya Simba huwa ana feel proud. Ile jezi Chama akivaa anahisi yani kwamba yuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa, ana enjoy, yani ana feel kwamba hapa ndo nyumbani, huko kwingine anaenda kuzurura tu. So kwangu mimi Chama nafikiri ni one of the best player katika miaka niliyomtazama Chama. Siwezi kumcompare na namba 10 yoyote yule kwenye ligi yetu. Chama ni peke yake kwenye ligi hii. Chama ni mwenyewe, kwa sababu Chama ana uwezo wa kutuliza timu, Chama ana uwezo wa kupiga mashuti, Chama ana uwezo wa kufunga, Chama anaweza kukaba pia sasa hivi. Leta maneno.
Na leo tumemuona tena Elie Mpanzu, bila shaka amepata dakika kadhaa, mwalimu amemwamini, amempa dakika. Pengine unaona Mpanzu anaanza kurejesha makali yake, ama kuna namna ana improve kidogo kidogo baada ya kuwa na pressure kubwa huko kipindi cha nyuma?
Mpanzu bado ana shida, of course, bado hajarejea na sijajua bado anakosa nguvu miguuni, sijajua mazoezi anayofanya Mpanzu ni tofauti na wenzake. Mpanzu anapoteza sana mipira na hawezi kukaa na mali. Mpanzu anapoteza kabisa kujiamini na anahitaji mwanasaikolojia ambaye atamweka sawa ili aweze kuimarika kisaikolojia, kwa sababu anapokuwa anakaa benchi inawezekana ni kitu ambacho hajazoea kwenye maisha yake. Amecheza AS Vita kwa muda mrefu na kule alikuwa akae benchi, alienda kujaribu kufanyia majaribio KRC Genk ya Ubelgiji. Alikuja Simba, alipotua Simba pale msimu ulioisha uliona balaa lake mpaka Simba anafika finali. Elie Mpanzu ndio alikuwa talk of the town, anazungumzwa yeye tu.
Ndio.
Ameingia Libasege, ameingia Anicet Oura. Sasa hizi anapigwa mkeka hadi kwenye mechi kama hii ya B19. Pengine kwangu mimi leo Elie Mpanzu angepaswa kuanza, sawa eh? Angecheza kwa sababu hawa jamani wachache na pengine angeweza kurecover, kurejea vizuri, kurejesha uwezo wake, lakini amepewa dakika chache, na maana kocha sasa hizi anamchukulia Elie Mpanzu kama saidia fundi, ni yule mchezaji ambaye anakuja ku back up team, sio kama anaenda kuanza au kwenda kuongeza kitu cha tofauti. Na sio kwa bahati mbaya, unaweza ukasema labda mwalimu anamuonea, utakuwa wewe ni punguani tu, sio kuwa na akili, meshiba zako makukuru au ugali wa mtama. Sasa unaanza kuongea kuchambua mpira. Mwalimu ameangalia, ameona kabisa huyu hawezi kuchukua nafasi ya Libasege. Wale jamaa wako serious na kazi, wamekuja kufanya kazi na kurejesha Simba kwenye makali yake.
Mpanzu hayuko serious.
Amekuja kumwangalia Anicet Oura, yuko very quick, determination yake ni hali ya juu sana, ana uwezo wa kuondoka na kijiji, ana uwezo wa kufanya maajabu pale. Sasa Elie Mpanzu yale mambo sasa hivi hayawezi, anagusa mara ya kwanza, pili, hadi watoto wa B19 wanamwoutshine, yani wanaenda wanachukua mali miguuni, wanampokonya, wanaondoka naye. Si msemi vibaya, lakini kuna vitu vingi vimepungua kwake. Kwa hiyo kuwekwa benchi sio kwa matakwa ya kocha, ni kwa matakwa ya Elie Mpanzu. Atakayefanya aweze kurejea uwanjani kwa ubora wake ni yeye mwenyewe Elie Mpanzu. Yeye ndo anapaswa kuhakikisha ana push, ana push, ana push ili kuweza kuwa na uwiano sawa na wenzake, kwa sababu wenzake tayari gari limewaka, wenzake wenyewe wanatafuta sifa na wenzake sasa hivi tayari wanatafuta nafasi za kucheza. Lengo lao hasa majina yao yaimbwe, lengo lao hasa waweze kuklik kwenye ubongo wa mashabiki wa Simba. Sasa Elie Mpanzu watu wameanza kumtoa taratibu. Actually Simba leo alikuwa afanya mazoezi na amefanikiwa kuondoka na ushindi, lakini mimi nauliza tena maswali, nani huwa anawatuma hawa? Na timu yote inayocheza na Simba hata iwe ligi daraja la pili au la kwanza inakamiana. Hiyo ni kitu kizuri kwa Simba. Simba wasikasirike, wafurahie, inawapa intensity, inawapa motivation kwenye mechi za CAF, kwa sababu unapokutana na timu legelege, unapoenda kwenye CAF kule unatolewa. Kwa nini? Kwa sababu unaenda na wewe legelege nyoronyoro. Sasa ili uende ukiwa umeimarika, muscles ziko vizuri, determination, una control mchezo, una fighting spirit, lazima ukaziwe, yani lazima ukutane na timu ambayo inakugonga gonga. Hiyo ndio faida kwa Simba. Kwa hiyo hawa wanaopenda kuchekewa chekewa, hawa wanaopenda kuachiwa achiwa wafunge, hawa ambao Beki anarudisha, watu wanafunga. Ndio maana wanaishia makundi hao.
With the outside of his boot is Haaland!